Leo nataka nikwambie mtu wa Mungu, je, unatazama nini kwenye maisha yako? Mbele yako ukipiga picha, unaona jambo gani? Kuna sura gani? Kuna taswira gani? Lakini pia kuna maono gani? Watu wengi hapa duniani wanasogea mbele, lakini hawaelewi wanapita njia gani. Wanahitaji kufanikiwa, lakini hawajui ni mambo gani wayaweke kwenye maisha yao. Wanataka wawe watu wakuu, bora, wenye thamani, lakini thamani hawajui waitoe wapi. Maisha hapa duniani usipojua mahesabu, ina maana kila wakati utakuwa ni mtu unayekosea. Mahesabu ya kufanikiwa ni mahesabu ambayo yanahitaji yaende kiroho zaidi kuliko kimwili. Utajiri unaohitaji ni matokeo ya kwenda zaidi kiroho kuliko kimwili. Chunguza vizuri, watu ambao ni matajiri kwenye ulimwengu wa roho ni wale matajiri kwenye ulimwengu wa mwili. Watu ambao si matajiri kwenye ulimwengu wa roho na ni maskini kwenye ulimwengu wa mwili. Ili uwe tajiri kimungu, lazima uwe unamjua Mungu zaidi kuliko kitu chochote. Lakini ili uwe tajiri kwenye mambo ya giza, lazima uwe unamjua shetani kuliko kawaida. Ndio maana ukifuatilia watu wengi ambao si watu wa Mungu, ni watu wa giza, ukifuatilia mafanikio yao mengi, kuna masharti mengi sana ambayo wanayafanya, na yale masharti huwa inabidi wayatimize na yanaenda kiroho zaidi. Kuna maelekezo yao wanapewa. Na wewe je, una maelekezo gani ya kiroho ya Mungu ambayo yanakusaidia ufanikiwe? Ni sheria ngapi za maandiko matakatifu unazifuata ambazo Mungu anajivunia kukufanikisha? Usipoweza kujua haya mahesabu, kila wakati utakuwa unalazimisha kujihukumu kwamba mimi sijazaliwa kuwa tajiri, huenda ukoo wangu ni maskini, huenda mimi sina bahati. Lakini unapozaliwa tu kwenye familia, uko disconnected na mambo yoyote ya kiukoo. Wewe ni kiumbe ambacho umeletwa na Mungu kwa kuja tu wewe. Kwa kila chochote ambacho unahisi kinaleta umaskini kwenye maisha yako kwa sababu ya umaskini wa kiukoo, hapana. Unachotakiwa wewe ni kubadilisha wewe maisha yako, kubadilisha wewe unavyojiona, kubadilisha wewe mtazamo wako, na kuanza kujiona ni mtu ambaye kufanikiwa ni rahisi. Kwa sababu mafanikio na utajiri ni pale unapoona kile kitu ni rahisi na hakina complicated. Ni pale unapoanza kuona utajiri ni kitu cha kawaida. Chochote kile ili ukipate lazima ukione cha kawaida. Ile unapokiona ni kitu ambacho ni kigumu kupatikana, kitu chochote unachokitengenezea ugumu kwenye akili, hata kwenye mwili kinaonekana kigumu. Lakini chochote unachokipa urahisi kwenye akili na kwenye mwili kinakuwa rahisi. Ndo kama hivi kwamba ili usome maandiko matakatifu, uyaelewe, uyatafakari, yalete matokeo, ni pale unapoyachukulia kirahisi bila kucomplicate. Chochote cha Mungu hakihitaji complicated. Ndio maana kuna maelekezo madogo tu, mafupi tu ya kimungu unayotakiwa kuyajua. Maelekezo makubwa ya kuwa mtu wa tofauti hapa duniani kwa njia ya kimungu ni kutanguliza maandiko matakatifu kuliko kitu chochote hapa duniani. Siri yoyote unayohitaji ipo kwenye Biblia. Mungu mwenyewe yupo kwenye Biblia. Roho Mtakatifu yuko kwenye Biblia. Malaika wapo kwenye Biblia. Yesu mwenyewe yupo kwenye Biblia. Bila Biblia, ina maana utazunguka sana, utakosa sana, utapoteza muda sana. Haijalishi unaombewa mara ngapi, haijalishi unawekewa mkono mara ngapi. Sisemi ni kitu kibaya, ni kitu kizuri kwamba wanakusaidia kwenye maombi, lakini je, unayajuaje maandiko matakatifu? Unaujuaje msingi wa maandiko? Kwa sababu Yesu mwenyewe alisema ni kama wale waliowekwa kwenye njia panda, ina maana upepo na maji yalivyokuja yakawasomba. Wewe umejengwa wapi? Maisha yako umeyajenga wapi? Nyumba yako ambayo ni msingi wa neno, uko kweli kwenye maisha yako? Leo badilika ndugu yangu, kama unataka kuishi maisha ya furaha na yasiyo na mateso, na kama unataka kuja kuwa mtakatifu na kuona ufalme wa mbinguni. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nimetamka hayo maneno kwa jina la Yesu Kristu. Naomba yakusaidie ili maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johannes John. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.